Kanisa ni kusanyiko la watu maalum walioitwa kutoka duniani na wametengwa kwa kusudi maalum la Mungu. Kwa hiyo sisi kuwepo hapa ni kwa sababu ya umaalumu wetu, uspesho wetu. Ndio maana tuliitwa na tukatengwa, tukatolewa duniani na tumetengwa sasa kwa kazi maalum au kusudi maalum la Mungu. Kwa hiyo kila mmoja wetu aliyoko mahali hapa, aliyopo kwenye kusanyiko hili, ni kwa sababu yupo kwa ajili ya kusudi la Mungu. Na hilo kusudi la Mungu ndilo limeshikamanishwa au limeungamanishwa na hatima ya maisha ya mtu husika. Kinachotufanya sisi tuendelee kuishi ni kwa sababu ya kusudi la Mungu lililomo ndani yetu. Na hilo kusudi la Mungu tunapokuwa sasa tukilitumikia, ndilo litakalosababisha kupata baraka za Mungu, kupata ulinzi wa Mungu, kupata ushindi wa Mungu dhidi ya maadui wanaosimama kinyume na sisi. Mungu asaidie sana. Kwa hiyo kanisa ili liwe kanisa, ili liwe kusanyiko la watu, lazima wakubali kutoka duniani, watoke duniani. Kama hilo kusanyiko halijatoka duniani, bado sio kanisa. Naweza likawa ni kusanyiko kama makusanyiko mengine, lakini kama ni kusanyiko la Mungu, sharti hao waliokusanyika wawe ni watu waliotoka duniani na wametengwa kwa kusudi la Mungu. Kama hujatoka duniani, bado huwezi kuwa kanisa. Na tunaposema kutoka, ni kuachana na mifumo ya kidunia, kuachana na mitazamo ya kidunia, kuachana na utendaji wa kidunia. Lazima mtu uliokoka, lazima ukubali kutoka katikati yao, kutoka katikati ya mazungumzo yao, kutoka katikati ya mawazo yao na mitazamo yao. Uwe